Asante Bwana Donald Toya kutoka upande wa United Kingdom kwa datas pamoja na kahawa ambayo umeweza kututumia. Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua's speech has landed William Ruto in trouble. Hotuba yake Rigathi Gachagua siku ya Jumapili tarehe 27 Oktoba mwaka 2024 imeweza kumurusha William Ruto kuelekea kwa shimo. Je, siku ya Jumapili Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza lipi? Na siku ya Jumatatu William Ruto ameweza kuzungumza lipi ambalo limeweza kumwangusha kwenye shimo? Siku ya Jumapili tarehe 27 Oktoba, Rigathi Gachagua aliweza kutuma ujumbe huu kuelekea kwake Rais William Ruto. Jinsi ambavyo unaona hapo, akasema hivi: I want to ask Kenyans to pray for our president. Our people are feeling helpless because of economic adversities, overtaxation, and a failing health system. President Ruto has a big job to do, and we want to ask for prayers for him, for God to give him wisdom so that the people can get some relief as they go about their businesses. Huyo ni Rigathi Gachagua ambaye aliweza kutuma ujumbe kuelekea kwake Rais William Ruto, akimwambia William Ruto, unaongoza ndio, but wananchi wanazidi kuteseka hapa nje. Wananchi wanateseka totally, tukianzia mambo na kuwaongezea ushuru mkubwa, overtaxation, tukielekea mambo na bima ya afya imeweza kufeli kabisa, watu ni wagonjwa, hawawezi wakapata matibabu. Rigathi akasema kwamba sasa hivi hata watu hawawezi wakafanya biashara chini utawala wa Bwana Ruto. Huo ndio ujumbe ambao Rigathi Gachagua aliweza kutuma kuelekea kwake William Ruto. Hapa hivi hatutetei kiongozi yeyote, tunazungumza yale yote ambayo yanaendelea. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kutuamini. Sasa haya ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuyazungumza yameweza kumfanya William Ruto kipindi ambapo aliweza kuhudhuria hafla ya kufuzu kwa maafisa wa polisi wa misitu upande wa Nakuru siku ya Jumatatu tarehe 24 Oktoba, yani tarehe 28 Oktoba mwaka 2024, kusema kwamba yale yote ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza ni propaganda and fake news. The whole president anasema kwamba yenye Riggy G aliweza kuyazungumza na yale yote ambayo Wakenya wanazidi kuzungumza hapa nje wakicriticize serikali yake ni propaganda and fake news. Hebu sikiliza William Ruto alafu nikueleze ni jinsi gani hotuba ya Rigathi Gachagua imeweza kumweka William Ruto kwenye shimo.
All of us, as the people of Kenya, it is time that we believed in this great country God has given us. It is time that we stopped the negativity. It is time that we stopped believing in the fake news and in the propaganda that is hurting our nation.
Karibu tena wapenzi watazamaji, tuweze kusonga mbele. Just imagine that is now a sitting president calling real issues as fake news and propaganda. Badala ya kuweza kuketi chini aweze kuchukua ama aweze kutilia maanani yale ambayo ameweza kuambiwa afanye kazi, anasema kwamba hiyo ni propaganda pamoja na ni fake news. Do you know what, ladies and gentlemen? Rigathi Gachagua ameweza kurusha William Ruto kwenye shimo na alikuwa anajaribu kujiokoa. Alikuwa anajaribu kujiokoa akisema kwamba yale yote ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuyazungumza ni propaganda. Yale yote ambayo mimi ninazidi kuwaeleza kutoka hapa kila siku kupitia kwa kituo cha Kenyan Media eti kwamba ni propaganda. Ladies and gentlemen, huwa tunazungumza propaganda hapa kweli kila siku? Ninakuomba kabla hatujaweza kusonga mbele, ikiwa wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tusonge mbele. Share kanda hii kuelekea kwa grupu moja ili tuendelee kukaa familia kubwa. Ladies and gentlemen, wacha nikuulize hivi, hichi ambacho nilikusomea Rigathi Gachagua alichoweza kuzungumza ilikuwa ni propaganda? Simu yangu hapa inaisha moto. Ilikuwa ni propaganda kweli, wapenzi watazamaji? Let me ask you, how is it propaganda and fake news when a sitting president is exporting labor to another country? Ni jinsi gani tunaeneza propaganda na fake news kipindi ambapo rais ambaye yuko mamlakani ameketi State House kwenye kiti anazunguka hivi akikunywa chai na sharubati, badala ya kuweza kuunda ajira katika taifa letu la Kenya, anachukua vijana ambao wameweza kusomea engineering, anachukua vijana ambao wameweza kusomea mason, anachukua vijana ambao wameweza kusomea udereva na kuwatoa hapa nchini, kuwatuma kuelekea Qatar waende kufanya kazi. Hatujakataa, ni jambo nzuri, lakini as a president, hawa wenye anatuma kuelekea Qatar waende kufanya kazi, hata na wao wanahitaji kuweza kujenga taifa lao. Hatujaweza kujua security mahala ambapo wanaenda kufanya kazi. Angeweza kuunda mazingira mzuri ya biashara katika taifa letu la Kenya, hatungekuwa tunawauza vijana kuelekea katika rubaa za kimataifa waende kufanya kazi. Yaani Kenya tunaonekana kivipi kipindi ambapo tunawachukua wanafunzi waende wasome engineering, alafu tuwatoa hapa nchini, tunauza experts waende kudevelop, waende kujenga mataifa mengine, alafu tunaitwa kwamba tunaeneza propaganda. What propaganda are we spreading? Propaganda ambayo tunaeneza, propaganda gani ambayo tunaeneza? Angekaa chini aunde ajira, ingekuwa ni vibaya? Ladies and gentlemen, wacha niweze kukupea a good example. Mtanipea wakati nizungumze tafadhali. Tuambizane tu kweli, ndiposa ikifika 2027 tusifanye makosa ambayo wananchi waliweza kufanya 2022. Yes, wale ambao mtanisikiliza ni sawa. Take an example. Burkina Faso. Angalia president wa Burkina Faso ambaye ni mwanajeshi Traore. Naitwa Adama Traore ama nani? Somebody Traore, mwanajeshi. Badala ya kuuza vijana ambao wameweza kusoma kuelekea rubaa za kimataifa, yeye ameamua kama ni tractors, anakusanya ushuru, ananunua tractors, anapea wananchi walime, wapande mahindi, walime, wapande mimea. Kama ni mbolea, anawapea mbolea ambao ni legit, walime. As we speak, Senegal imeweza kuendelea mbele. Not Senegal, Burkina Faso imeweza kuendelea mbele. Burkina Faso ni taifa ambalo linapenda mpira kandanda. Yule president ambaye ni mwanajeshi ameweza kufungua viwanja vya kucheza, analea talent, kwa sababu siku hizi talent ndio inalipa. Vijana Wanafunzwa kucheza, alafu timu kubwa kubwa zinawachukua, wanajenga taifa. William Ruto anafanya hilo? William Ruto anafanya hilo? Hafanyi hilo. Sasa kipindi ambapo tunazungumza wanasema ni propaganda. Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua aliweza kumwambia hivi, tafadhali tunakuombea uache kuwatesa wananchi na overtaxation, kuwaongezea wananchi ushuru. Sasa hivi wananchi wanalia, wameanza kutozwa pesa za health system, bima mpya ya afya ya SHA, pesa nyingi sana, overtaxation. Alafu Gachagua akimwambia hilo, William Ruto anawaambia wananchi kwamba wacha kusikiliza propaganda za Rigathi Gachagua. So kipindi ambapo tunalalamika kwamba tumeweza kuongezewa ushuru, jamani, punguza, eti hizo ni fake news na propaganda. Number 3, William Ruto anatuambia tu kwamba tunaeneza fake news na propaganda, si ndio? As we speak, sasa hivi bima mpya ya afya yenye inaitwa Social Health Insurance Fund SHA imeweza kufeli. Ukienda hospitalini hata kana kwamba uko na SHA hauwezi ukatibiwa, kwa sababu mfumo mpya wa bima ya afya ya SHA haufanyi kazi, umekufa. Tukijaribu kumwambia William Ruto kwamba hii bima mpya imekufa, jaribu kurekebisha, ama ni heri tungebaki kwa NHIF ukiendelea kuunda servers pamoja na mitambo ya SHA, anatuona eti kwamba tunaeneza propaganda, tunaeneza fake news. Sasa hivi kila Mkenya anaomba kwamba asiwe mgonjwa, kwa sababu akikuwa mgonjwa SHA haifanyi kazi hospitalini. Tukizungumza hilo anatuona kwamba tunaeneza uongo. Tukizungumza hilo anatuona kana kwamba tunaeneza fake news. Ladies and gentlemen, are we mad to spread fake news? Are we mad to spread fake news? 2027 fanya maamuzi bora ama tena uteseke kwa miaka ijayo 5. I'm doing the Lord's work from here. Na ninakuomba uendelee kushare hizi content, tuendelee kukaa familia kubwa. I'm doing the Lord's work. Nikutongoze. Nikutongoze kabisa ili 2027 usijaribu kufanya makosa. Yes, ninakutongoza. Ninakutongoza ili 2027 usifanye makosa. Usifanye makosa ya kurejesha huyu mtu mwenye tunasema kwamba SHA imeweza kuharibika, anasema ni propaganda. Tunasema kwamba you are killing us with overtaxation, anasema ni propaganda. Tukimwambia kwamba wacha kuuza JKIA kwa miaka 30 kuelekea India, anasema kwamba we are spreading fake news and propaganda. Where is the lie? So William Ruto ameuza JKIA kwa miaka 30. Wahindi watakuwa wanatutawala, watajenga sanamu ya Adani upande wa JKIA. Where is the propaganda? Where is the fake news now there? William Ruto anasema eti kwamba we are spreading the fake news. Ruto is forming an abduction team which comprises of Uganda, Burundi and the Congo army and his allies from his ethnic group, ambao wanawakamata na kuwatia nguvuni wale ambao wanampinga William Ruto. Bwana Ruto ameweza kuunda kikosi cha kuwatia wananchi mbaroni, special group ya kuabduct wananchi kutoka kwa kabila yake, kutoka Uganda, kutoka Burundi, kutoka Congo. Na yule ambaye aliweza kuyasema hayo maneno ni Martha Karua, sio maneno yangu. Tukiuliza haya tunaambiwa kwamba ni fake news, ni propaganda. Tribalism. Kwenye hii serikali uteuzi ni mwingi, na kwenye parastatals za serikali wale ambao wanasimamia ni kabila yake.
Tukiuliza tunaambiwa kwamba ni fake news, ni propaganda. Overborrowing kwa hii serikali. Like now at the end of this month, International Monetary Fund inatazamiwa kuweza kutoa kitita cha mkopo. Tukiuliza hiyo tunaambiwa kwamba ni fake news. Fake promises. Aliweza kuambia vijana kwamba atawapea kazi hapa nchini. Aliweza kuambia wananchi kwamba hataweza kuongeza ushuru. Tukiuliza hayo tunaambiwa ni fake promises. Ladies and gentlemen, let me tell you, Gachagua's statement on Sunday has landed William Ruto in trouble because William Ruto ameweza kujiona kama mtu ambaye amefeli, hataki kufanya kazi, na kwa hivyo basi alikuwa anajitetea akituambia kwamba tuache kusikiliza maneno kama vile ya Gachagua eti kwamba ni propaganda. I don't know what is your take. Are we spreading fake news and propaganda? Ninakuomba please, kama hauna kitambulisho, kata kitambulisho. By the way, kuanzia leo mpaka 2027 slogan yangu itakuwa ni kwamba kama hauna kitambulisho, wewe si rafiki yangu. Kama haujaweza kujisajili kama mpiga kura, wewe si rafiki yangu. Kata ID, register as a voter, 2027 tufanye maamuzi. See you in the next video. Asanteni sana.